Habari yako mtabiri mkuu?
Salama kabisa na karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Ndio.
Karibuni sana bwana. Namesikiliza.
Leo mtabiri mkuu tumekuja tuzungumze habari mbalimbali kuhusiana na elimu zetu ama kufanya mwendelezo wa kupeana elimu madarasa mbalimbali kulingana na masuala ya kinyota, kulingana na masuala ya utabiri.
Ndio. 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 Ndio bwana.
Lakini leo tumekuja na mada kidogo tofauti tofauti, kuzungumzia herufi, sio tena nyota.
Ndio.
Tulishazungumzia nyota nadhani na tulishamaliza kule.
Sawa, sawa, sawa. Ndio.
Kwa leo tumekuja tuzungumzie herufi B. Sawa, mtu mwenye herufi B ni mtu gani? Mtu mwenye herufi B afanye nini? Afanye kazi gani? Aolewe, amuoe nani? Karibu sana mtabiri.
Asante sana. Mtu mwenye herufi B ni nyota ya pili inaitwa Taurus au ng'ombe.
Ndio.
Kwanza ajue mtu mwenye herufi B nyota yake ndio hiyo ng'ombe.
Ndio. Ndio.
Hii nyota imetoka katika sayari inaitwa Venus.
Venus.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Imetoka katika sayari inaitwa Venus na kutoka hapa duniani mpaka kuikuta Venus, hapa pana maili kama milioni 7 hivi.
Ndio. Milioni 7.
Mpaka ukute Venus.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Tuko sawa eh? Kwa hiyo kwanza ujue hiyo ndio sayari yako.
Tuko sawa. Ndio.
Au sayari ya ng'andu inaitwa.
Sayari ya Ng'andu.
Ng'andu. Watu hata hasa ukienda kusini kule wao wanaita ng'andu.
Ng'andu.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Basi mtu wa B ndio sayari yako hiyo bana. Rangi yako ni kijani. Kijani kibichi kile.
Kijani kibichi.
Na asili yako wewe ni udongo.
Udongo.
Kwa hiyo mtu mwenye herufi B ukifanya vitu vinavyohusu udongo udongo utafanikiwa katika maisha yako.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Ukifanya kazi zinazohusu udongo udongo unajua utafanikiwa katika maisha yako, na rangi yako ni kijani, na herufi B ndio ndio herufi ya uzalishaji.
Ndio.
Na ndio maana unaona ina rangi ya kijani.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Sifa ya herufi hii bana ni biashara. Ni watu wafanya biashara.
Biashara.
Ukitaka ufanikiwe utakuwa ufanya biashara, na pia ni herufi ya utajiri. Ni herufi ya utajiri, ni herufi ya pesa.
Ndio. Utajiri. Herufi ya pesa.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Na ndio maana vitu vyote vinavyohusu pesa pesa vina herufi B. Kwa mfano ukisikia biashara, business, benki, na hata matajiri wengi wana herufi hiyo.
Ndio. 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 Benki. Bakhresa.
Bakhresa, au sio bana? Wakina Brin, Bill Gates, Big Boss,
Utasikia neno big boss. Big, yani ni vitu vikubwa vikubwa.
vitu vikubwa vikubwa.
Sawa sawa.
Umeelewa bana?
Ndio.
Kipaji cha hii herufi bana ni biashara.
Ndio.
Basi ujue bana wewe kipaji chako kikubwa unachoweza kukifanya, fanya biashara, utafanikiwa sana katika maisha yako.
Ndio.
Fanya biashara utafanikiwa sana katika maisha yako.
Katika maisha yako.
Na B kama ninavyosema ni mtu wa pesa.
Ni mtu wa pesa.
Au sio bana? Huyu ni mtu wa pesa. Watu wa B ni watu wapole.
Watu wapole sana.
Ni watu wapole hawa. Hawa sio hawana machachari sana na wala sio ongeaji sana, ila ni watu wanaotenda zaidi kuliko maneno. Umeelewa vizuri?
Sio watu wa sifa.
Yaani sio watu wa sifa hawa. Hawa ni watu wafanyaji sana kuliko maneno.
Ndio.
Yaani hawa sio waongeaji sana kuliko wao vya wanaonyesha vitendo.
Ndio.
Na ni wataratibu, lakini hawa watu ni meki.
Ni meki.
Hawa watu wanajua bajeti. Umeelewa?
Ni watu wa kujua bajeti sana.
Ni watu wa kujua bajeti, lakini pia ni watu wa bahili.
Ni watu wa bahili sana.
Yaani mtu wa B kukupa pesa yake, alo useme maneno mazuri sana ili akupe.
Uangalie mara mbili mbili.
Uangalie mara mbili. Hawatoi vitu vyao ovyo ovyo. Na ni watu wenye uwezo wa kukaa na vitu kwa muda mrefu.
Ndio.
Sifa yao kubwa hiyo, hawa wanakaa na vitu kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Mtu anaweza akakaa na pesa ndani kwake muda mwingi sana na asiitumie.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Hao ndio watu wa B, au sio bana?
Wa B, ndio.
Wajue kwamba nyota yao wao ni ng'ombe.
Ndio.
Sayari yao inaitwa Venus, au sio bana?
Venus.
Rangi yao wao kijani kibichi kile.
Ndio.
Kijani kibichi kile ndio rangi yao.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Na kito chao kinaitwa greenet.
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 Ndio.
Wakipata madini yanaitwa greenet. Wakitengeneza pete afu wakivaa moja kati ya vidole vyao, watafanikiwa sana katika maisha yao, na kipaji chao ni biashara.
Ni biashara.
Kama kuna swali napokea.
Swali langu nimeshakuelewa vizuri.
Ndio.
Sasa umezungumza sifa nzuri, nimekuelewa vizuri kwa sifa zako ambazo umezizungumza.
Ndio. Ndio.
Je, kuna mtu ana herufi B alafu huenda mtu akawa na herufi B lakini akawa hana sifa hizo ulizozisema yeye?
Ni wachache kwanza.
Ni wachache sana.
Ni wachache. Mtu mwenye herufi B yote ni mtu mtaratibu.
Ndio. Mtaratibu.
Yaani mtu anaanza jina yake B, huyo hana ukorofi, ni mtu mtulivu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani ni wachache ambao yani ndio maumbile yao yako hivyo yani.
Ndio mambo yao kwa hivyo.
Sio watu wa maneno maneno sana.
Ndio.
Wao ni watu wa vitendo vitendo sana.
Ndio.
Lakini pia wana uwezo mzuri wa kipesa.
Ndio.
Ni watu matajiri kama ndio maana nilivyokuambia. Kama unasikia wakina Bakhresa, wakina Bill Gates, na hata ukisikia kwa mfano benki, umeona bana?
Ndio. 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 Ndio.
Sijui tuko sawa.
Tupo sawa.
Wakina Blin, umeelewa vizuri bana?
Mbili.
Ni watu matajiri kifupi.
Ndio.
Kifupi ni watu matajiri yani. Wengi wao ni matajiri.
Ndio.
Na Mwenye herufi B ni rahisi sana kufanikiwa, na hasa katika mambo ya kibiashara biashara.
Ndio.
Akifanya vitu vya kibiashara biashara atafanikiwa zaidi.
Atafanikiwa zaidi.
Atafanikiwa zaidi.
Anamtabiri huyo mtu mwenye herufi B ambaye atakuwa hana sifa hizo, ni huwa hafati herufi yake inavyotaka ama kuna namna gani ipi hapo?
Kwanza ni wachache ambao hawana hizo sifa.
Ni wachache sana. Ndio.
Ni wachache sana ambao hawana hizo sifa, lakini watu wenye herufi B mara nyingi wako hivyo.
Ndio. Ndio.
Yeye labda yeye yani ni automatic tu.
Ni automatic tu.
Mungu alivyowaumba watu wa herufi B wako hivyo.
Ndio.
Yani ni Mungu, unajua vitu viko auto.
Ndio.
Mungu mwanao ukimzaa afu ukimpa jina linaloanza na B, automatic tu atarudi huko.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni wachache au hayo majina hayo wameyapata labda katikati ya maisha yao, ndio akapata majina hayo labda, au wamepewa sio majina yao halisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kama umezaliwa alafu ukakuwa nayo hilo jina, lazima ile auto yenyewe inakujia.
Ndio. Inakujia.
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo iko hivyo.
Sawa.
Hawa kwanza ni watu ambao hawana hasira sana.
Ndio.
Lakini wakikasirika wamekasirika.
Wakikasirika amekasirika kweli.
Wakisema hakuna hakuna.
Akisema basi basi.
Akisema basi basi.
Ndio.
Yuko hivyo, ni mtu mwenye misimamo.
Ndio.
Kwa hiyo huyo ndio mtu mwenye herufi B.
Na huyo mtu mwenye herufi B, ina maana umezungumzia katika bahati yake. Nadhani ukugusia kwenye afanye biashara gani pia pengine ili mradi iweze kumtoa kulingana na herufi yake.
Watu wa herufi B wao asili yao ni udongo, wakifanya kilimo wanafanikiwa katika maisha yao.
Ni udongo. Kilimo,
Wao wakifanya biashara zinazohusu mazao mazao, watafanikiwa sana katika maisha yao.
mazao mazao, Ndio.
Lakini automatic yenyewe ni herufi ya biashara, biashara yote unaweza ukafanya.
Ndio.
Sema tu usifanye biashara inayohusu moto moto.
Moto moto.
Tuko sawa hapo?
Tupo sawa.
Usifanye biashara kwa sababu wewe ni udongo. Usifanye vitu ambavyo vinahusu moto moto.
Moto moto.
Ila ukifanya vitu vya maji maji utafanikiwa. Umeelewa vizuri bana?
Utafanikiwa. Ndio.
Ukifanya vitu vya maji maji, kwa sababu udongo na maji vinaishi.
Ndio. Vinaishi.
Unaelewa vizuri, lakini udongo na moto haviishi.
Haviishi.
Unaelewa vizuri bana?
Udongo mwenzie maji.
Udongo mwenzake ni maji. Kwa hiyo ukifanya vitu vinahusu maji maji pia utafanikiwa mtu mwenye herufi B.
Ndio. Ndio. Utafanikiwa. Ndio.
Kwa mfano ukiuza chai, ukiuza vinywaji, bila shida yoyote.
Ndio. Vinywaji. Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Lakini wewe automatic tu ni biashara, biashara yote unafanya na unafanikiwa mtu mwenye herufi B.
Ndio.
Bwana.
Na amuoe mtu mwenye herufi gani? Yaani ama aolewe na mtu au aishi na nani?
Asante.
Ndio.
Mtu mwenye herufi B, kama ninavyokuambia mbili tu ambazo ndio zimeshuka tofauti.
Ndio. Ndio.
Mtu mwenye herufi B atakiwa amuoe mtu mwenye herufi K au T.
K au T.
Au mtu aliyozaliwa tarehe 2, sawa bana?
Ndio.
11, si ndio?
Ndio.
20 au 29.
Au 29.
Aoe mtu namna hiyo atafanikiwa katika maisha yao.
Ndio.
Lakini B mwenzake ni K, T. Ukimpata mtu wa T wewe utafanikiwa kabisa. Ukimpata mtu wa K utafanikiwa kabisa katika maisha yako. Au ukiolewa au ukioa mtu aliyozaliwa tarehe 2, 11, 20 na 29.
Ndio. Ndio.
Safi kabisa. Mambo yenu yatakwenda vizuri bila shida yoyote.
Na wakutane wapi kimahusiano?
Hawa wanakutana sehemu za pesa, kwa mfano benki, sokoni, au sio bana?
Ndio.
Yaani ukienda benki alafu ukampenda mwanamke, ukamkuta mwanamke ukampenda hapo, basi huyo safi sana kwako.
Ndio. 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 Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Au ukaenda sokoni, labda ukakutana na mtu sokoni, ukampenda, safi kabisa kwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanakutana sehemu za biashara biashara, au kama unafanya naye biashara, huyu mtu ni mfanya biashara mwenzako, alafu ukampenda, ishi naye, mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Na kwa mfano na jambo lake lolote ambalo anakuwa analifanya akitaka kuliendea labda inabidi atumie taratibu gani, aidha mavazi au kuna namna gani kwamba bana mimi sasa nataka nianze kulima, ama mimi nataka nikaombe kazi, ama mimi nataka, yani kusudio lake la jambo la heri au jambo zuri ni lipi akitaka kuliendea anasema.
Achukue mafusho yake.
Ndio, ambao mafusho yake Kito chake
Mafusho yake yanaitwa mustaka. Kito chake kinaitwa greenet.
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 Ndio.
Akitafuta hicho kito, akitengeneza pete akivaa, Greenet ni kitu cha kijani. Ni jiwe la kijani.
Ndio. Ndio.
Ukilipata hilo alafu ukivaa katika maisha yako au ukivaa katika sehemu yako ya moja kati ya kidole, utafanikiwa sana katika maisha yako.
Ndio.
Kama huwezi kupata hilo jiwe, basi upate mafusho huo unajivukiza.
Ndio.
Siku yenu ni Ijumaa, watu wa herufi B.
Ndio.
Siku yenu ni Ijumaa, unachukua mafusho yanaitwa mustaka au sio bana?
Mustaka.
Nenda kwa duka la asili kaulizie mafusho ya mustaka, watakupa.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Utayaona yako kama vimawe vina rangi ya kahawia hivi.
Ndio.
Chukua hayo. Choma kila siku ya Ijumaa saa 2 asubuhi.
Ndio.
Chukua kitambaa cha kijani, jivushe.
Ndio.
Angalia upande wa kaskazini.
Ndio.
Nuia jambo lolote unalolitaka. Hilo jambo nenda litakuwa.
Unalolitaka. Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Iko hivyo.
Sawa sawa. Ina maana kama ulivyozungumza kwamba anuie kwanza, apate kitu chake. Sawa, ndo aliendee jambo lake.
Nenda kwa hilo jambo litakuwa.
Aidha ni biashara, aidha ni jambo lolote tu.
Itakuwa siku yenu ni Ijumaa.
Siku yao ni Ijumaa.
Saa 2 Asubuhi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu B ni herufi ya pili.
Ndio.
Saa 2 asubuhi Ijumaa. Fanya hivyo nilivyokuambia. Tafuta hayo mafusho yake. Au sio bana eh?
Ndio.
Yaitwa mustaka.
Mustaka.
Pata hiyo, afu pata na kitambaa cha kijani.
Ndio.
Au sio bana eh? Hii ni kama huna ile kitu, au sio bana?
Ndio.
Choma kila siku ya Ijumaa.
Ndio.
Fanya hivyo.
Ndio.
Vuta hisia hilo jambo unalotaka. Angalia upande wa kaskazini ukichoma.
Ndio.
Yani kibla. Fanya hivyo, utaona mabadiliko kabisa katika mambo yako.
Ndio.
Pendelea kufanya hivyo na mambo yako yatafunguka kila kitu.
Na nyota yake katika upande maanake tumezungumzia herufi. Turudi kidogo japokuwa haihusiani na mada hii, lakini kwenye masuala yake ya kinyota, yani nyota yake ni pia ni namba 2 kama B yake jinsi ilivyokuwa.
Nyota yake ni namba 2, inaitwa Taurus.
Taurus, eh?
Au ng'ombe.
Ndio.
Ndio nyota yake hiyo. Na nembo yake ndio hiyo.
Na swali jingine mtabiri mkuu.
Kama unavyoona ng'ombe anatoa maziwa yule. Basi ndo maisha yao hao watu ni herufi B.
Na swali la mwisho mtabiri mkuu, je, kama mtu ana herufi B, umetaja sifa zake. Ukirudi kwenye nyota, sifa ni zile zile?
Ni zile zile.
Au zina uwiano kati ya nyota na yani, au zina utofauti kati ya nyota na herufi?
Hii iko hivi, nyota za herufi.
Na nyota za herufi.
Wote mnashare jambo moja tu.
Ndio.
Huyu pia mtu mwenye herufi B.
Ndio.
Pia kuna nyota yake naye huku.
Ndio.
Yaani hiyo ni nyota ya jina, kuna nyota ya jina na nyota ya kuzaliwa.
Ndio. Ndio.
Huyo tunazungumzia nyota ya jina.
Ndio.
Kwa mtu mwenye jina linaloanza na B ndio afanye hivyo.
Ndio. Afanye hivyo.
Naye anafanana kabisa na huyu mwenye nyota ya kuzaliwa.
Ndio.
Mtu mwenye nyota ya Taurus anafanana naye.
Mtu mwenye nyota ya kuzaliwa. Hapo tumeelewana vizuri.
Kwa hiyo kama jina lako ni B, wewe fanya hivyo.
Ndio.
Bana. Ninyi ni watu wa taratibu kabisa.
Ndio.
Watu wa B. Na mambo yako fanya taratibu.
Ndio.
Usiwe na papara, hayataki papara mambo yako. Fanya taratibu taratibu, hivyo vitu vitakuwa.
Ndio. Ndio.
Na ni watu wenye siri kubwa.
Ndio.
Ni watu, mtu mwenye herufi B anaweza akawa na jambo akavumilia nalo kabisa.
Ndio. Akavumilia nalo kabisa.
Ni watu wanaweza kuficha jambo kabisa. Na ukimwambia kitu hakitoi.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Ni watu wanajua kutunza siri. Kama wanavyojua kutunza pesa, basi hata siri pia wanajua kuzitunza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo fanyeni vitu taratibu taratibu, mtafanikiwa, msio na haraka na mambo yenu.
Ndio.
A wenyewe wana haraka haraka sana, lakini B hawana haraka sana.
Ndio.
Bwana.
Basi hakuna shida mtabiri mkuu, shukrani sana.
Ndio. Ndio.
Kwa leo tuishie hapa.
Ndio.
Kwa sababu bado elimu ni nyingi, tutakuja kuchora ubaoni watu waweze kuelewa vizuri.
Sawa.
Na kila mtu ana swali lake, siwezi kukuuliza maswali yote kwa sababu maswali ni mengi.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anataka kufahamu herufi yake B afanye nini, afanye jambo gani, aolewe au amuoe nani, ni vyema kukupigia simu au kukomenti hapo ili mradi ujue ni namna gani ya kumsaidia.
Sawa sawa. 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 Basi asante sana.
Ndio.
Na leo tulizungumzia herufi B kama ninavyowaambia.
Ndio.
B ni herufi ya upole, ni herufi ya utaratibu.
Ndio.
Kwa hiyo ukifanya haraka haraka utafeli maisha yako.
Ndio. Ndio.
B wewe fanya taratibu taratibu.
Ndio.
Tunza mambo yako.
Ndio.
B ni mtu mwenye uwezo mzuri wa kukaa na pesa.
Ndio.
Na kipaji chenu ni biashara.
Ndio.
Nyie sio wafujaji wa fedha. Kwa hiyo fuateni ile hiyo, mtafanikiwa katika maisha yenu.
Ndio.
Kito chenu ni Greenet na siku yenu ya bahati ni Ijumaa.
Ndio.
Fanyeni mambo Ijumaa, mtafanikiwa katika maisha yenu na vipaji vyenu. Biashara, fanyeni biashara, mtafanikiwa sana katika maisha yenu.
Ndio.
Asanteni sana na karibu tena siku nyingine.
Shukrani.
Asante sana.